Habari za jioni mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika habari za jioni, na studio zetu zinapatikana hapa Njiro jijini Arusha nchini Tanzania. Mimi hapa ni Pendo Golton, karibu sana katika habari za jioni. Serikali kupitia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NACC imeendelea kutimiza ahadi ya kugawa chakula kwa wananchi waliotoka eneo la hifadhi ya Ngorongoro na kuhamia kijiji cha Msomera kwa kuwapa gunia mbili za mahindi kila kaya, ambapo mpango huu hufanyika kila baada ya miezi mitatu kwa kipindi cha miezi 18 wakiwa wanaendelea kuzoea mazingira. Akiongoza zoezi la ugawaji wa mahindi, kamishna msaidizi mwandamizi wa hifadhi anayesimamia idara ya maendeleo ya jamii Gloria Bidebire amesema kuwa zoezi la ugawaji wa mahindi kwa wananchi hao ni endelevu na linafanyika kila baada ya miezi mitatu. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ameendelea ziara yake ya kikazi wilayani Monduli mkoani hapa, ikiwa ni siku 4 ya ziara yake ya kikazi mkoani Arusha ya kutembelea na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na kuzungumza na wananchi kupitia mkutano ya hadhara. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Mchengerwa ameambatana na mwenyeji wake Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde ameeleza kuwa serikali itaingiza kiasi cha fedha dola za Kimarekani bilioni 3.5 kwa mwaka kwa kuuza mazao ya kimkakati nje ya nchi. Silinde amesema hayo hii leo tarehe 19 mwezi wa 9 2024 jijini Dodoma wakati akifanya uzinduzi wa mchakato wa kufungua masoko mapya ya mazao ya kipaumbele katika nchi mbalimbali.
Mkakati wa kitaifa wa kuendeleza mazao ya bustani wa mwaka 2021 mpaka mwaka 2030 na mkakati wa vijana katika kilimo biashara unaotekelezwa kupitia programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora BBT wa mwaka 2022 mpaka mwaka 2030. Mabibi na mabwana, siku ya leo tunashuhudia ama tutashuhudia uzinduzi wa mchakato wa kufungua masoko mapya 9 ambayo ni mazao ya parachichi, ndizi, tumbaku, viazi mviringo, vanila, nanasi, karafuu, pilipili manga na kakao. Hatua hii muhimu itawezesha kuondoa vikwazo vya usafi mimea kwa maana ya phytosanitary barriers ambavyo kwa sasa vinakwamisha usafirishaji wa mazao haya kwenye nchi lengwa. Nachoweza kusema kabisa kwamba hichi kinachofanyika leo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunakuwa na masoko ya uhakika katika mazao yanayotokana na kilimo, lakini biashara ya uhakika kwa mkulima katika kile anachokilima na kuongeza thamani ya mazao katika kilimo na vile vile kukuza uchumi kupitia biashara ya kilimo. Kwa hiyo tumeelekezwa hivi. Kwa hiyo mimi na Mheshimiwa Waziri wangu Comrade Hussein Bashe kupitia taasisi zetu ikiwemo TPHPA, wote tumejiwekea malengo ya kuhakikisha kila mmoja anafikia haya malengo ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuelekeza. Na leo hii tutawasilisha nyaraka za ufunguzi wa mazao kwa nchi ambazo fursa zake za masoko kwa mazao kipaumbele bado hatujazifikia kutokana na uwepo wa masharti tangulizi ambayo tunapaswa kuyatimiza kabla ya kuanza kusafirisha mazao hayo katika nchi hizo. Nchi hizo ni pamoja na China, wanahitaji mnajua vanila pamoja na nanasi. India wanahitaji vanila pamoja na nanasi. Indonesia karafuu, Singapore wanahitaji karafuu, Israeli wanahitaji parachichi, Malaysia wanahitaji parachichi, Canada wanahitaji pilipili manga, Uturuki wanahitaji nanasi, Brazili wanahitaji nanasi, United States of America wanahitaji kakao, South Africa ndizi, Zambia viazi mviringo, Pakistan wao wanahitaji tumbaku, pamoja na Iraki nao wanahitaji tumbaku. Mabibi na mabwana, mmeona hayo maeneo ambayo kila nchi imespecify ni zao gani wanahitaji kutoka kwetu. Kwa hiyo nafikiri mnaelewa nini maana ya hafla hii ya siku ya leo. Thamani ya awali ya mauzo ya mazao haya niliyokuwa nimeyataja hapo, ya chini kabisa inakadiriwa kufikia dola za Kimarekani bilioni 3.5.
Asante sana wewe mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia SQF TV kwa habari mbalimbali, na hizi zilikuwepo ni habari za jioni. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X pale ukiandika SQF TV. Mimi hapa ninaitwa Pendo Godson, nikutakie wakati mwema.